Kama kawaida, namshukuru Mungu eh. Nimeingia jikoni kwa Teko, jiko lilikuwa safi na kwa utaalamu wangu na nilivyofunzwa mimi na wazazi wangu, kwanza bibi yangu, Mungu ampatie umri zaidi, namshukuru Mungu ambaye ni nyanyangu mzaa baba, alinifunza kwamba jiko lazima kitu cha kwanza ni usafi ha? So nashukuru jiko lilikuwa safi na mpaka sasa tumeweza kupika. Jiko la ndugu yangu nitaliacha kama vile nilivyolikuta.
Unatazama Cook with Rashid.
Yeah, nilipofika tu hapa, kitu cha kwanza nilianza kutengeza vegetarian curry kama nilivyosema mara ya kwanza, ambayo inakuwa tu ni maboga boga yale bila nyama, kwa sababu kuna watu wengine wanapenda kula kitu kama curry, chicken curry ama mutton curry, lakini wanataka isiwe na nyama, sio inakuwa tu vegetarian curry. So nilipoanza hapo, nikaingia jikoni moja kwa moja nikaanza kutengeza vegetarian curry. Uzuri alikuwa amenunulia zote, njegere nini, kila kitu alikuwa ameshanunulia. So nilikuwa kazi yangu ni kata kitunguu, kata tomato, kata giligilani zile, paprika, nikaanza kutengeza polepole na nini. Kwa Mungu alivyonifanyia wepesi, kila kitu kikaenda vizuri, alhamdulillah. Nilipomaliza pale, nikavuka hatua ya pili.
Unatazama Cook with Rashid.
Hatua ya pili katika kuandaandaa, kulikuwa na zile chicken breast, nilikuwa lazima nizitie viungo ama naweza sema nizitie dawa, na nikazifanya kidogo zikapata ulaini. Na wakati wa kuwa kabla nianze kutengeza chicken curry, I had to fry them, so kwamba ni wakati nataka kuzitengezea curry sauce zisivunjike vunjike, kwa sababu makuku wa huku sometimes dakika 5 tu kwenye moto wanakuwa wanalainika, wanapasuka pasuka. Nikazifry zote, and then after that nikamaliza, ndio nikaanza kupanga kitunguu chake, nikatia tomato. Nilikuwa na ndugu yangu Teko pia alinisaidia wakati wa kusaga tomato, so vitu vingine vyote vikaanza kuflow tu, kwa sababu he is the owner hapa. Sasa alikuwa akinielekeza hichi na hichi, so tulisaidiana na kila kitu kikawa bomba.